Kwenye vilabu vya mpira ili kupiga hatua, hamwezi mkapiga hatua bila kuwa na fedha za kutosha sana. Kwa mfano, club kama Al Ahly, wao mapato na matumizi yao ni around dola milioni 40 kwa mwaka. Hawa wanaokuja mapato yao na matumizi yao kwenye timu yao ni zaidi ya dola kati ya milioni 15 hadi 18 kwa mwaka. Kwa nini tunauanisha sana mapato ya club na maendeleo ya club? Sio vizuri kutaja mishahara ya watu kwa majina, lakini mmoja kati ya kocha ambaye ni maarufu sana Afrika, wengi wanamjua, analipwa dola 65,000 kwa mwezi. Kwa kocha peke yake analipwa milioni 150 hela za Kitanzania kwa mwezi mmoja. Kwa nadhani mnaona jinsi gani ambavyo uwezo wa club unavyokuwa mkubwa ndivyo unavyokuwa kwa ajili benchi zuri la ufundi, lakini ndivyo unavyoweza kupata wachezaji wazuri. Kwa sababu ili kutunza wachezaji wazuri ni lazima malipo yao yawe makubwa sana. Kwa ndio maana Simba sisi tumetilia maanani sana, moja, kuhakikisha kwamba tunakuwa na wadhamini ambao ni wenye uwezo, wenye nguvu na ambao wako committed kuhakikisha kwamba timu inasonga mbele. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana na kwa niaba ya Simba nzima tunapenda sana kuchukua fursa hii kuwashukuru sana M-Bet ambao wao ndio wadhamini wetu wakuu wa Simba, na tunaamini nao wameendelea kupata faida kwa Simba ambayo inaendelea kufanya vizuri hadi hivi siku zinavyokwenda. Na najua hata weekend iliyopita M-Bet watakuwa walifurahi sana. Lakini furaha ambayo haikuishia M-Bet, lakini ilishia kwa mashabiki wengi wanaopenda mpira. So mpira weekend iliyopita wa Jumapili ulikuwa ni mpira mzuri sana. Tunarudia tena, hatuwadhihaki watani wetu wa jadi, ni timu nzuri tu na ilikuwa ni mechi nzuri sana kuiangalia. Kwa tunaamini kabisa tunapopiga hatua sisi na wenzetu nao wanapiga hatua na mpira wa nchi nao unapiga hatua, tunaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo ubora wa timu hizi mbili ni ubora wa ligi ya Tanzania, na ndio maana ni kati ya ligi bora 6 barani Afrika. Na naamini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ligi ya Tanzania itakavyokuwa bora zaidi. Kwa ndio maana pia yoyote mwenye mapenzi mema atapenda Simba ifanye vizuri kwenye robo finali, kwa sababu nchi ndio inapata credit. Kwa hiyo kutumia fursa hii kwa dhati kabisa, ningependa kushukuru sana M-Bet ambao leo hii watatupa kishika mkono cha sisi kuvuka kutoka kwenye makundi kwenda kwenye robo finali. Na udhamini mzuri ni ule ambao uko wazi, na sisi tunaamini kwamba tunapokuwa na udhamini wa aina hii, hatua tunazopiga na mdhamini, ni vizuri pia wapenzi na mashabiki wa Simba wakajua.
Nipo hapa kwanza kabisa kwa kuipongeza Simba kwa hatua ambazo anapiga katika soka la Tanzania na pia kujivunia kuwa ni part ya timu ya Simba na part ya timu ya M-Bet, kwa sababu ukiangalia kihistoria nadhani tangia mwaka 2018 walipokuwa na udhamini mwingine hawajawahi kupata ushindi kwenye mechi yoyote ya dabi, right? Kwa hiyo ina maana kwamba M-Bet kuingia umekuja na bahati.
Ni kweli.
Ndio? Ambao M-Bet imekuja nayo tungependa kui-transfer kwa Watanzania wote ambao wanapenda kubet na michezo ya mpira ama michezo mingine yoyote, kuambia kwamba bahati ya ushindi ipo M-Bet. Wewe bet na M-Bet utashinda. Simba hawa hapa wana udhamini wetu na wameshinda. Lakini kwa kuendelea mbele, mwaka jana mwezi wa 8 wakati tuna sign mkataba, kuna vipengele ambavyo tuliviweka wazi, na kama sio alivyosema, mikataba yote ambayo ni mizuri ni ile mikataba ambayo ipo wazi. Uwazi wa mkataba huu pia ilikuwa ni kutoa bonus kwa Simba katika kila stage ambao watafika kwenye mashindano yote ambao watakuwa wana participate. Mashindano ambayo yako mbele yetu kwa sasa hivi ni mashindano ya Champions League, na kimkataba M-Bet iliahidi Kwamba Simba ikitoka hatua ya, actually ilikuwa ni kuanzia hatua ya group stage, kutoka group stage, quarter finals, semi finals, mshindi wa tatu na kuwa mshindi kabisa wa CAF Champions League games. Na leo hii tuko hapa ni kwa ajili ya kuipongeza kwa ajili ya group stage.